Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Ouais, je ne sais pas si c'est au bon moment de jouer Simba, mais néanmoins, que ce soit nous et Simba, on vient de jouer il y a de cela 2 jours. On n'a pas encore eu le temps de mettre tout en place parce qu'avec les voyages et consorts, ce qui est le plus important, c'est la récupération. On a fait récupérer mieux les joueurs pour être prêts physiquement, pour répondre aux exigences de demain. C'est un grand match, pas un grand match, mais on joue contre l'une des grandes équipes en Tanzanie, donc il faut être d'abord prêt et mentalement et physiquement. Et voilà.
Binafsi ni mchezo mgumu sana kwa pande zote mbili. Ukitazama tumetoka kucheza siku mbili zilizopita, sisi wote Simba pamoja na sisi wenyewe Singida, na kwa sasa hivi jambo la muhimu na la msingi zaidi ni kuhakikisha kwamba mentality ya wachezaji inawaza zaidi mchezo huu wa nyumbani, kwa sababu ni mchezo mkubwa ambao pia tunahitaji kufanya vizuri ili kuweza kuzipata alama tatu. Kwa hiyo naamini kabisa kwa maandalizi ya mwisho, licha ya kwamba tumekuwa na uchovu wa safari wa kutoka tulipotoka kucheza mchezo wetu wa mwisho, lakini hata ambaye tunacheza naye pia ametoka safarini. Kwa hiyo naamini leo maandalizi ya mwisho nitajua ni namna gani nitakipanga kikosi changu kuelekea mchezo wa kesho.
Changement. On va réajuster juste l'équipe pour être compétitif demain.
Hakutakuwa na mabadiliko makubwa sana kutoka katika mchezo wetu wa kesho. Naamini kabisa wachezaji wangu ambao nimewatumia katika mechi mbili bado wana nafasi nzuri ya kuonyesha kitu. Kwa hiyo naamini kama kutakuwa na mabadiliko basi ni madogo sana katika mchezo wetu unaofuata.
Pas du tout, pas du tout. Vous savez, c'est un championnat. Un championnat, c'est un marathon et d'où il ne faut pas perdre aussitôt. Il faut essayer de s'accrocher. On a été mené tôt dans le match, on a tout de suite réagi, on a contrôlé le match. On n'a pas pu concrétiser toutes les occasions qu'on a pu créer. Donc moi, je suis content de la prestation de mes joueurs. Je sais que jouer à l'extérieur, c'est toujours difficile. Et puis en plus, l'adversaire venait de perdre son premier match. Il a enchaîné un deuxième match à la maison, il allait se jeter et tout donner. Et voilà, moi je suis confiant, j'ai confiance en mes joueurs et j'espère qu'ils vont répondre présent demain.
Hapana, sare niliyoipata dhidi ya Kagera Sugar sio kwamba imenitoa mchezoni, kwa sababu tumetoka kucheza na timu mchezo wake wa kwanza walipoteza. Kwa hiyo hata sisi tulivyoenda pale tuliamini kabisa wao kupoteza mchezo wao wa kwanza watakuwa na mchezo mgumu zaidi kutamani kupata alama tatu. Kwa hiyo sisi tulipata sare, lakini pia tulicontrol mchezo kwa asilimia kubwa sana, na kulikuwa na nafasi ya sisi kupata walau alama tatu kutokana na namna ambavyo tulikuwa tunacheza. Na ukitazama ligi yetu ni kama marathon, ndo kwanza imeanza. Kwa hiyo bado nafasi ya kufanya vizuri katika michezo inayofuata ni kubwa sana. Ni mapema sana kusema kwamba nimetoka mchezoni, na ninaamini kutokana na kilichotokea katika mchezo uliopita, basi tunaweza tukajipanga zaidi katika mchezo wetu unaofuata.
Je suis très content de ça, je suis vraiment content parce que ça aide aussi les arbitres, ça enlève un peu le doute sur certaines grandes équipes, entre guillemets, que nous, entre guillemets aussi, petites équipes, on estimait qu'ils étaient favorisés. Et là, on a vu que dans les deux premiers matchs, ils ont donné des cartons rouges via l'assistance vidéo. C'est une très bonne chose, moi je l'encourage. Hein. C'est comme ça qu'on va faire grandir le championnat national.
Kwa upande wangu, uwepo wa FVS katika ligi yetu, mimi ningependa kuipongeza bodi ya ligi, lakini pia ningependa kupongeza TFF kwa sababu imekuja kuonesha changamoto nyingi sana ambazo kwenye misimu ya nyuma marefari walishindwa kung'amua hizo changamoto. Kwa hiyo naamini uwepo wa FVS utasaidia sana kwenye ligi yetu watu kupata haki zao, maana mara nyingi kumekuwa na lawama kwamba timu nyingi, timu kubwa zimekuwa zikipendelewa. Kwa hiyo uwepo wa FVS ni moja ya sababu kubwa na msaada katika mechi kama hizi ambazo makosa mara nyingi ambayo yanashindwa kung'amuliwa na waamuzi, basi uwepo wa FVS unasaidia kwa asilimia kubwa sana kutoa haki.
C'est notre travail, il faut le préparer mentalement pour leur dire que ce n'est que, au bout de compte, si tu gagnes, c'est les 3 points et qu'on n'est qu'au début de la saison et ce n'est pas un match décisif, c'est un match important parce que c'est une grande équipe en Tanzanie, donc il faut rester calme mentalement et se préparer mieux. Moi, je pense, en face, c'est une très bonne équipe Qui aime contrôler le ballon, qui est très agressif. Et on a tout mis en œuvre pour essayer de les gêner au maximum. Donc, pas de nervosité, c'est un mot d'ordre parce qu'il y a l'assistance vidéo. Il faut que les joueurs soient calmes, mais très bien agressifs pour essayer de faire de bonnes choses demain.
Ni mchezo mkubwa sana ambao mara nyingi umekuwa ukibeba pressure kubwa kwa wachezaji wengi, hasa kwa timu yangu kama mnavyozungumza. Kwa mimi kama kocha mkuu nimezungumza na wachezaji kuelekea mchezo huu na tunaamini kabisa kwamba kwanza kabisa wanapaswa kutambua kwamba ipo FVS ambayo inang'amua makosa mengi yanayojitokeza. Kwa hiyo lazima wawe na tahadhari, lakini kikubwa zaidi ambacho nafurahia kutoka kwa timu yangu ni aina ya timu ambayo inaweza kucontrol mchezo, ni aina ya wachezaji ambao wanaweza kutulia na kuhakikisha kwamba tunacheza mpira mzuri. Kwa hiyo mimi sina shida kubwa na ninaamini kwamba kesho tunaweza kuwa na mchezo bora zaidi, lakini kikubwa wachezaji wenyewe kwanza wanatakiwa kutambua nini maana ya kuwepo katika nafasi ya 11 ambao wanaanza, lakini pia wanatakiwa kupunguza pressure kwa sababu uwepo wa FVS unang'amua changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kuleta madhara katika timu yangu.